Angefaulu.
Inaitwa Enrique Ronald
Unasoma darasa la ngapi?
Lan.
Darasa la nne. Unapenda somo gani?
Science.
Science. Science ndio unapenda. Mko kwenye mada gani sasa hivi?
Serikali kwenye ya mawasiliano.
Kwenye mawasiliano. Binadamu ana milango ya fahamu mingapi?
Mitano:
Ambayo
sikio, ngozi, macho, pua na mdomo.
Nitajie aina ya ubongo.
Kuna ubongo wa
Kati ya huo hapo, upi ambao unapokea mawasiliano kwa haraka?
Wa nyuma.
Wa nyuma. Unatamani kuwa nani?
Mfanya biashara.
Ha?
Mfanya biashara.
Mfanya biashara. Ndio unataka kuwa mfanya biashara. Sasa umekutana na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, utamwambia nini?
Nitamwambia aweze kuwasaidia watoto walemavu na aendelee kuwasaidia watoto walemavu, maana sisi walemavu tunaweza.
Sawa sawa. Haya, nyumbani unaishi na nani?
Na mama.
Na mama. Unaishi wapi?
Makulu.
Makulu. Labda mama yako unapofika nyumbani huwa cha kwanza anakwambia nini?
Yeye mama huwa hakai nyumbani, yeye huwa anafanya kazi.
Si mnakutana naye nyumbani anarudi? Ehe, sasa pale anaporudi huwa cha kwanza anakwambia nini? Au wewe unakuwa unamwambia mama unatamani kufanya kitu gani?
Mara nyingi huwa napenda kumwambia mama mimi napenda kufanya biashara, lakini nikiwa mkubwa nataka nije kumsaidia na yeye.
Aha. Darasani huwa wanakuwaga wangapi?
Naweza nikawa wa kwanza, wa pili au watatu au wanne au watatu.
Aha. Labda unawaambia nini sasa watoto ambao ni wanafunzi wote kwa ujumla, lakini wanafunzi wenye ulemavu ambao wanasoma, unawaambia nini sasa?
Waongeze katika masomo yao.
Tumpige makofi.
Kwa majina naitwa Erastus Charles.
Darasa la ngapi?
La nne.
Wewe ndiye huwa unamsaidia mwenzako hapa Eriki. Labda tuambie, unapokuwa na Eriki waga mnazungumza kitu gani?
Tunajadiliana katika masomo na pia katika elimu yetu na tukiwa wakubwa tuwe labda na wafanyabiashara au watu wengine wengine.
Halima Omari Nyegere.
Halima, unasoma darasa la ngapi?
La nne.
La nne. Mnasoma na Eriki?
Ndiyo.
Labda Eriki darasani, anapokuwa darasani uwezo wake upoje? Unamzungumzaje?
Yupo vizuri. Anapenda kujibu sana. Mwalimu mpaka anamgaiaga zawadi kama wale walimu wale nini wale wageni kila siku alikuwa anawagaia hela kama 1000, akiwa anajibu sana anapewa zawadi.
Kwa huwa anajibu maswali vizuri darasani.
Ndiyo.
Labda wewe Eriki unamuonaje Eriki?
Namuona tu vizuri. Ndiyo.
Unamwambia nini sasa wazazi wenye watoto kama Eriki?
Namwambia tu kama kuna wengine nini darasa la amani wanasemaga mlezi nini wana vitengo.
Wewe unatamani kuwa nani?
Dokta.
Dokta.
Ndiyo.
Kwa hiyo unatamani kuwa dokta?
Ndiyo.
Kwa nini unataka kuwa dokta?
Kwa sababu niwe nasaidia kama watu wanaumwa nitakuwa nasaidia.
Kwa jina naitwa Mwalimu Hashimu Msemo. Ni mwalimu mtaalamu wa watoto wenye mahitaji maalum shule ya msingi Mlezi.
Mwalimu, Ona, tumeshuhudia kipaji cha mwanafunzi Eriki. Labda nyinyi kama walimu, kwanza hongereni.
Asante sana, asante sana.
Mmewezaje kufanikisha mpaka Eriki anakuwa na uwezo huu darasani?
Nakumbuka Eriki aliandikishwa hapa miaka 4 iliyopita. Lakini mzazi wake alimleta akiwa anajua kwamba ana changamoto ya akili. Lakini baada ya kumfanyia upimaji tukagundua kwamba Eriki ana changamoto ya viungo na si akili. Baada ya hapo tuliwasiliana na mwalimu mkuu, tukafanya uandikishaji, akaingia darasani. Lakini baadaye tukaja tukaona kwamba kuna changamoto ya kusafiri kutoka alipo Makulu mpaka pa Mlezi. Tukamshauri mzazi kwamba kwa nini asingehamia Makulu. Mzazi akasema hapana, mimi mwanangu kule ataonekana yeye yuko peke yake tu mlemavu. Kwa naomba awe pamoja na wenzao hapa Mlezi ili wasome pamoja. Na pia walimu Mlezi nyie huwa mna utaalamu wa watoto wenye mahitaji. Kwa hiyo napenda mtoto wangu awe hapa Mlezi.
Labda tumegundua mwanafunzi Eriki ana kipaji kikubwa sana darasani. Labda wazazi waliposikia taarifa za mwanafunzi wao, manake mwanzoni walikuwa wanajua kwamba Eriki ana ulemavu wa akili. Walipopata taarifa kwamba Eriki si mlemavu wa akili lakini bado ana changamoto nyingine, wao walipataje walijisikiaje?
Kwa kweli baada ya kubaini kwamba mtoto ana changamoto ya akili, wazazi tumekuwa nao karibu sana. Kwa maana ya hata kitokea vikao, hata kitokea ni swala ambalo linahusu labda kuhamasisha changamoto za walemavu pamoja na mahitaji ya upande wa watoto wenye mahitaji, huwa anakuwa kipaumbele sana, kuwa mstari wa mbele sana. Lakini sio hivyo tu, mzazi amekuwa ni rafiki karibia walimu wote. Kwa hiyo tumetengeneza mazingira ambayo ya urafiki, lakini si hivyo tu, pia ameweza kutetea watoto wengine ambao wenye changamoto za viungo pamoja na akili. Kwa hiyo alichojisikia kwamba amejisikia vizuri mno mno hadi sasa hivi tunapoongea hivi.
Okay, labda kwa kumalizia, tumekuwa tukishuhudia baadhi ya shule zimekuwa zikiwa na changamoto sana namna ya kuwahudumia watoto wenye mahitaji. Labda wito wako kwa walimu ambao sasa wao wanakwenda sasa, tunasema sasa hivi ni elimu jumuishi na bado kuna walimu bado hawajawa na ule uzoefu, labda wito wako kwa walimu?
Wito wangu kwa walimu ni kwamba hii kazi ina baraka kwa Mwenyezi Mungu. Maana mimi nimeona mambo mengi ambayo nimefanikiwa baada ya kuwa mwalimu wa watoto wenye mahitaji. Wito wangu mkubwa kwa walimu ambao wana utaalamu wa kufundisha watoto ni kwamba wawafundishe na pia waweze kufuata zile njia na taratibu ambazo ni haki ya kuwatendea watoto. Kwa hiyo na washauri tu walimu ambao hawajaenda kusoma waende wakasome ili wapate maarifa jinsi ya kuwafundisha watoto. Baraka ipo nyingi sana ndugu mwandishi wa habari.